Sintarudi tena gengeni. Nilikuwa nimekata tamaa. Wakamuombea. Na baadaye wakamchangia, wakaendelea. Naamini tokea siku ile ikawa ni ufunguo wake. Sasa wewe unaenda unaacha kanisa, eti unaenda kufanya kazi. Utafungua dukani hapo, una mwingine amefungua pale, kwako anaonekana mapolisi wamekasirika, wana bunduki kwenye mlango wa duka lako. Alafu unashangaa wanapita tu. Wanafikiri mchezo. Mshikeni Mungu. Haleluya. Kaeni kwa Mungu. Kwa hiyo vijana, chapeni kazi. Wamama zangu ninyi mmeolewa, msikae kusubiria kakipato ka mume wako. Tafuta hata ni vidagaa, uza pale kwako, hata ni mkaa, fanya, tafuta namna yoyote ile angalau. Unajua, nimefanya research, wamama wengi ambao wana nini? Wana maneno maneno. Wenye manunguniko wengi ukichunguza ni wale ambao hawana kazi yoyote. Amen. Wale ambao hawana kazi yoyote. Ameshinda amekaa. Kwa hiyo kama una kazi, shetani atakupa kazi. Kwa hiyo naomba wamama, Mungu awasaidie, tunafunguana ufahamu. Haleluya. Kama ni michanga, nenda ukusanye michanga. Kama ni kokoto kusanya, fanya ya jasho lako. Halafu jioni, tatizo jingine hapa, wamama wengi pia wakipata nani kipato wanadharau waume zao. Sasa wewe wa kanisa tunakuonya. Haleluya. Wewe wa kanisa ukipata kipato usije, mwambie mwenzako usije, usithubutu kudharau mume wako. Umheshimu. Mwambie shh, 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 usirudie. Mwambie umheshimu na kipato chako umshirikishe. Haleluya. Mliyepanga naye kwenye mji mmoja, akiwaona hayo maisha atashindwa kuokoka? Utaenda kung'ang'ana kumhubiria njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo maisha yenu yanafukuza kwa Yesu, na midomo yenu inawaita kwa Yesu. Bwana asifiwe sana wapendwa. Paulo anasema kwa mikono yangu nimejifunza kupiga kazi, kufanya kazi ili kuyaondoa mahitaji yangu na kusaidia na mahitaji ya wengine. Juma ngapi niliwaambia Alhamisi, hakuna kitu cha maana na cha baraka kama mtu mwingine kula jasho lako. Haleluya. Hakuna kitu cha baraka kama mtu ale pesa yako ulioitafuta kwa jasho lako, anywe soda yako. Hapo mmekataa. Nisamehe, lakini mimi nimeshasema. Haleluya. Tulikuwa na watu karibia 50 humu. Nikauliza toka Januari ianze, nani ameshanunulia mtu soda? Wakainua mikono watu 7. Na sasa hivi naona mnaniangalia kwa huruma, sitawauliza tena. Haleluya. Januari imeanza, umefukia vyote mwenyewe. Maembe ni yako, viazi ni vyako, nini ni yako, michembe ni yako, manini ni yako, umefukia tumboni mwako peke yako. Wakati huo kuna mwenzako yuko hapo anapiga miayo. Alafu unasema umeokoka. Umeokokea wapi? Kuna kitu kama hicho. Haleluya. Lazima maisha yetu yaliwe. Maisha yetu yaliwe na wengine. Juzi hapo nilikuwa naangalia kwenye haya masimu yetu, nikaona kuna kawimbo fulani kameimbwa na watoto yatima humu kwenye simu. Nililia wapendwa, nililia kwenye simu yangu, naangalia machozi yanateremka. Watoto yatima wanaimba. Nililia. Ninyi mnaelewa, nyinyi wazazi mko hapa. Mnaenda sokoni, mnafika mnanunua maembe. Mnasema haya tunapelekea watoto wetu. Na mnafika nyumbani kweli watoto wanawapokea, baba amekuja, mama amekuja, wanafurahi. Je, yule wa jirani hana baba? Mungu wangu. Wala mama hana. Nani atamletea embe? Anapoona watoto wenzake wanaletewa zawadi na wazazi, analia, anasema Mungu wangu, na mimi ningekuwa na baba Labda angeninunulia. Wewe unaishi unasema umeokoka. Nimemwambia Mungu anisaidie. Yaani nimemlilia Mungu anisaidie. Kwa kweli lazima nitashiriki sana. Nilipokuwa Bweri kuna siku moja nilifanya jambo hilo. Nikanunua masabuni, nikanunua sijui manini, tukawagawia wajane, ukasema mjane, shirika hatuna hela, lakini moyo wetu tunataka mtambue sisi kanisa tuko pamoja na ninyi, hata kama tuna hela tunawaombea. Wewe mawazo yako ni maisha yako tu, upendeze wewe tu. Unaamka kila siku kichwa chako kinachukua karibia laki nzima, unawaza wakati kuna mtu hapo anapiga miayo anakufa na njaa, unasema umeokoka. Hapana. Hapana. Hapana, watu wa Mungu. Haleluya. Lazima maisha yetu yahubiri Injili. Unajua kuna kitu kinanichanganya hapa. Ukisoma kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza Biblia hewa ka kitu kanisani. Sasa sisi hapa tutawapa nini? Hata kitu hamna. Ndio maana kisa cha kuchaguliwa Stefano na wale wengine sita kwamba ninyi tutawaweka kazi yenu mshughulikie hawa huduma ya jamii hapa kanisani. Kukija na mtoto hana madaftari, hana wazazi, tumwangalie. Na niwaambie kanisa kama la Nyamongo hili, tunaweza kweli kushindwa kusomesha hata wajane watoto wawili yatima? Kweli tunaweza kushindwa sisi kama kanisa? Basi hata wawili, hata mmoja tunamsomesha, tunamlipia. Na yeye akija kukua asema nilisomeshwa na kanisa. Sema kanisa, Mungu asante. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nimesema sasa, kama huchapi kazi utapata wapi hela ya kumsaidia mtu?